إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, awali yote nawahusia pia naikuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wale wamwogopao Allah ndo wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia makazi yaliyokuwa mazuri, amewaandalia janna, ndo waliofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wenye kumcha Allah. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa misingi ya ahli sunnati wal jamaa ambayo hutajwa kwa ahadithi na pia ayat, katika misingi hiyo ni ihtiramu ulama. Katika miongoni mwa alama za watu wa sunna, alama ambazo zimewekwa na Uislamu ni kuwaheshimu wanazuoni na ni kuwekea heshima hawa wenye ilmu, wanachuoni. Huu ndio ulikuwa mwenendo wa ahli sunnati wal jamaa toka zamani mpaka sasa. Katika alama ya mtu wa sunna ni kuwaheshimu ahlul ilmi, watu wenye ilmu, wanazuoni. Lakini pia ndugu zangu katika imani, tawqiru ulama min ijlalillah, kuheshimu na kuwatukuza hawa wanachuoni ni katika sehemu ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao hum warathatul anbiya, wao ni warithi wa mitume, kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kwamba al-ulamau warathatul anbiya, maulama wanachuoni ni warithi wa manabii, kwa sababu mitume na manabii lam yuwarithu dinaran wala dirhama, inma warathu al-ilma. Manabii hawakurithisha mali, hawakurithisha pesa, bali mtume anasema walirithisha, bal warathu al-ilma, inma warathu al-ilma, wamerithisha manabii elimu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, atakayechukua elimu atakuwa amechukua fungu lililojaa, fungu nono. Na hawa wanachuoni wametenga nyakati zao ili kupata kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ili wafikishe kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewafikishia mitume wakifikishe kwa watu, wao wakakibeba na kurithi kazi zao. Kwa hiyo pia katika kuwatukuza na kuwaheshimu hawa maulama ni katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao ni hamalatu din, wao ndio wameibeba dini. Wakiharibika Basi kumeharibika mujtamaa. Wakiharibika hao wanazuoni, basi hata dini inaharibika. Wa min mu'taqadi ahli sunnati wal jamaa, katika itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, as-sana'u alayhim wa ijlaluhum, ni kuwasifia na kuwasema kwa maneno mazuri hao wanazuoni na pia kuwatukuza. Qala al-Imam at-Tahawi rahimahullahu ta'ala, anasema mwanachuoni al-Imam at-Tahawi rahimahullahu ta'ala, ulama as-salaf min as-sabiqina wat-tabi'ina wa man ba'dahum min ahli al-khair wal-athar wa ahli al-fiqh wan-nazar la yudhkaruna illa bil-jami'. Anasema al-Imam at-Tahawi rahimahullahu ta'ala, ulama as-salaf, maulama waliotangulia, min as-sabiqina wat-tabi'in, katika masahaba na wale waliofuata masahaba, wa man ba'dahum, na wale waliokuja baada yao, min ahli alkhairi wal athar, katika wanachuoni wa khairi na wanachuoni wenye kupita katika athari za bwana mtume na masahaba, au ahli alfiqhi wan nadhari, na wanachuoni wa fiqhi. Anasema la yufkaruna illa bil jamil, hawatajwi hawa wanachuoni isipokuwa kwa mazuri, hawatajwi kwa mabaya, wanatajwa kwa mazuri. Wanachuoni wa ahli sunnati wal jamaa walioishika na itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, wakapita njia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hapo watoka watu wa bid'a, hapo watoka watu wa bid'a. Hawaingii watu maulama na mashekhe watu wa bid'a hawaingii, kwa sababu wamezikosea heshima kauli za Allah na kauli za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaingiza mambo katika dini ya Allah. Hawaingii katika maneno haya. Wanaokusudiwa ni wale walioshika njia ya bwana mtume, maulama walioshika njia ya masahaba, maulama walioshika njia ya matabi, ulama salafiyun, maulama wa kisalafi, maulama walioshika njia ya wale wema waliotangulia. La yudhkaruna illa biljamil, hawataji isipokuwa kwa mazuri. Na hivi ndivyo walivyopita wasara talamidhu ulama, na hivi hivi ndivyo walivyopita wanafunzi wa maulama hao, ala hadha alwasfi arrafi' min ihtirami alulama. Wanafunzi walipita hivyo masahaba walivyomheshimu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kigezo kichopo kizuri. Tizama wanafunzi wa masahaba wanaoitwa matabi tabi'in walivyowaheshimu masahaba, wakajua nafasi zao, kwa sababu masahaba ni a'lamu nnas fi hadha din, ndio wajuzi mno katika dini hii. Matabi'i walikaa chini wakasoma, wakawaheshimu zaidi masahaba. Hata wale tabi'in waliwaheshimu tabi'in, wanafunzi wa masahaba. Hivyo ndio ulivyokuwa urithi mpaka sasa. Kwa hiyo hii sifa hii wale wanafunzi ndivyo walivyokuwa wakichukua sifa hii wakiwaheshimu maulama, sifa ya juu kabisa. Anasema mmoja katika wanachuoni wa salaf, qala ar-Rabi'u ibn Sulaiman rahimahullah ta'ala, anasema wallahi majtara'tu an ashraba al-ma'a wash-Shafi'i yanzuru ilayya haibatan lahu. Tizama walivyokuwa wanaheshima. Huyo Ar-Rabi' ibn Sulaiman anasema wallahi, namwapia Allah, majtara'tu an ashraba al-ma'a, sikuwa na ujasiri wa kunywa maji, washafi'i yanzuru ilayya, na al-Imam Shafi'i akiwa ananitazama. Sikuweza al-Imam Shafi'i, yani mwanafunzi wake anywe maji. Anasema ninaona sikuwa na ujasiri wa kuweza kunywa maji hali ya kuwa ni Imamu Shafi'i ananitazama hivi, lakini haibatan lahu, kwa ajili ya haiba kwake yeye, heshima na ihtiramu kwake yeye. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo walivyopita wema waliotangulia. Waislamu wote kuwaheshimu ahli sunna, wanachuoni wote wa ahli sunnati wal jamaa. Alikuwa Sheikhul Islam na ndugu yake, huyo ndugu yake alikuwa akimheshimu, ni ndugu, mpaka baadhi ya wanafunzi wanasema Tulikuwa tunashangaa ndugu yake, yani ndugu yake na al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuwa na ndugu yake, alikuwa akimheshimu na kumtukuza, mpaka wakawa wanasema ya kwamba kawaida mtu na kaka yake, mtu na ndugu yake kumheshimu ni mara chache sana, ni vigumu. Lakini ndugu yake na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuwa akimheshimu mno, na mpaka alikuwa akimwogopa zaidi, lakini kwa sababu ya kile alichokibeba, kwa sababu ya ilmu aliyoibeba, anamheshimu na kumtukuza kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo. Ndio maana akawa anamheshimu mno. Hakuna mtu aliyekuwa na heshima kama alivyokuwa akisema wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanasema hakuna mtu aliyekuwa hakimheshimu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kama kaka yake. Ndugu zangu katika imani, hii ni mifano ya as-salafu salih. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha almuslimun, yajibu ala almuslim an yahdhara min alwuqu'i fi a'rad alulama. Qala alhafidh Abu al-Qasim ibn Asakir rahimahullah ta'ala: luhum alulama masmuma, luhum alulama rahmatullahi alayhim masmuma, وعادة الله في هتك أستار منتقصيهم معلومة، لأن الوقيعة فيهم بما هم منه براء أمره عظيم، والتناول لأعراضهم بالزور والافتراء مرتع وخيم، وأخلاق على من اختاره الله منهم لنعش العلم خلق عظيم. Anasema al-Imam, ni wajibu juu ya kila Muislamu anayefuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam achukue tahadhari kuingia na kuzisema vibaya na kuzivamia heshima za maulama na kuzitokonoa heshima za maulama ahlul ilmi, watu wenye ilmu. Ni jambo ambalo lazima kwa Muislamu achukue tahadhari, tena tahadhari iliyokuwa kubwa, kuziingia heshima na nafasi za hao maulama. Anasema Al-Hafidh Abu al-Qasim ibn Asakir rahimahullah ta'ala, luhum al-ulama rahmatullahi alayhim masmuma, nyama za maulama Allah awashatelemshie rahma, nyama zao zina sumu. Luhum ulama masmuma, nyama za maulama zina sumu. Wa adatu llahi fi hatki astari muntakisihim ma'luma, na ada kawaida ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuziweka wazi stara za wale wenye kuwashushia nafasi maulama inafahamika. Allah subhanahu wa ta'ala huwafedhehesha wale wenye kula nyama za maulama, kuwasengenya, kushusha heshima zao, kuwatukana. Waweza kukuta Muislamu la ilma lahu wala qimata lahu, jahil, mtu hana ilmu, hana nafasi yoyote, awatukana maulama, aingia katika heshima za wanachuoni, aingia katika heshima za watu wenye ilmu na kuwashusha na kuonyesha kile walichokibeba hakina thamani yoyote. Bali waweza kuwakuta baadhi ya Waislamu wawatuhumu maulama katika mambo ambayo wako nayo mbali kabisa, ambayo wako wametakasika nayo. Watambue ya kwamba luhumul ulama masmuma, nyama za maulama zina sumu. Watambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataitoa stara ambayo amekuficha wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Lianna waqi'ata fihim bima hum minhu bara, na kuingia katika heshima zao katika mambo ambayo wako nayo mbali kabisa. Amruhu adhim, jambo lake ni kubwa sana. Watanawul li'aradihim, na watu kuzichukua na kuziingia heshima zao, bizuri waliftira, kwa kuzua na uongo. Murtafi'un wakhimun, ni jambo la hatari sana, ni jambo la hatari mno.
Ni jambo litakaopatisha watu hasara. Wal akhlaqu ala ma ikhtarahu Allah minhum linashi al-ilm khuluqun azim wa khuluqun zamim. Watu kuziingia heshima za maulama ni katika tabia mbovu sana, katika athari mbaya ndugu zangu katika imani. Man adha alulama bilisanihi, anayewaudhi maulama kwa ulimi wake, ibtalahu Allah bisu'il khatima, Allah humtahini na kumpa mtihani wa kuwa na mwisho mbaya kabisa. Anasema Ibn Asakir rahimahullah ta'ala, kullu man atlaqa lisanahu fi alulama bisalbi iblahu Allah subhanahu wa ta'ala qabla mautihi bimauti alqalb. Anasema ana kila atakayeachia ulimi wake kuwasema vibaya maulama, Allah subhanahu wa ta'ala atampa mtihani kabla ya kufa kwake, kufa kwa moyo wake. Yani yule ambaye ameachilia ulimi wake kuwasema maulama, kuwatusi maulama, kuwasema maulama katika heshima zao, mambo ambayo wako mbali nayo, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuondoka roho atakupa mtihani wa kufa roho yako. Kabla hujafa, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mtihani wa moyo kufa, ukawa kipofu, hauwezi kusikia chochote katika yale yanayosema katika Qur'ani. Ndio kufa kwa moyo. Hakumaanishi kufa kutoka roho, moyo pia kufa, ambao wameueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salahat salaha aljasad kullu wa idha fasadat fasada aljasad kullu. Moyo ukitengamaa kiwiliwili utengamaa, na moyo ukiharibika basi kiwiliwili kizima huharibika. Basi moyo wako Allah subhanahu wa ta'ala akikutahini katika kuharibika kwa moyo wako, utafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa ni kipofu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha jambo la ihtiramu ulama, kuheshimu wanazuoni, kutoingia katika heshima zao na kuwatukuza hao maulama, kwa sababu wao ndio watu waliobeba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakapodharauliwa na wakatukanwa, basi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itaanguka na itakosa nafasi, kwa sababu watu hao walioibeba dini ya Allah kama hawana thamani, kile walichokibeba hakina thamani. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala sheria ya Uislamu ikaweka adhabu nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Wangapi leo hii wanavyowatuhumu maulama na maustadhi waliotuzunguka kwa mambo ya kusikia, kwa mambo ambayo hana ushahidi nayo, kwa mambo ambayo hayajui, bali wakawatukana matusi ambayo hayawezi kumwambia mama yake wala baba yake. Amwambia mtu ambaye kabeba dini ya Allah, kaibeba amana. Ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ahli sunnah wal jamaa alama zao ni kuwaheshimu hao wenye ilmu na ni kuwatukuza, lakini alama za watu wapotevu, watu waliotoka katika daira hii ni wale watu wanaokosa heshima kwa maulama. Sisi ahli sunnah wal jamaa tunawaheshimu na kuwatukuza maulama kwa sababu wao ni warithi wa manabii, wao ndio wamebeba hii dini. Ndio maana wakifa maulama dini haipo. Katika dalili za kiyama alizozitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watatahiniwa watu kufa kwa maulama. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'u min qulubi al-ibad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah haichukui elimu kuzitoa kwenye vifua vya watu. Yani mtu akamkaa asubuhi ni mjinga, hali ya kuwa alikuwa amesoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini anaichukua elimu kwa kuwafisha maulama. Idha lam yabqi aliman, itakapokuwa hakuna mwanachuoni aliyebaki katika ardhi, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya viongozi wao wanawaongoza katika dini wajinga.
Fasuilu faaftau bighairi ilmi, Mtume anasema wataulizwa watu hao wajinga, watatoa fatwa pasipokuwa na ilmu. Fadhallu wa adallu, watapotea wao na watawapoteza watu wengine. Hebu fikiria wewe ndugu yangu katika imani, ambaye umepewa ufahamu, Allah amekupa akili ya kuchanganua mambo. Hivyo wafikiria hali itakuwaje maulamaa wafishwa, alafu hakuna yeyote aliyebaki. Matatizo yako ya dini nani atayatatua? Ni nani atakuonyesha njia ya sawa kama hawa maulamaa hawako? Bali badali yake watakwenda kuwatafuta watu wanaojinasibisha na kujibambikiza elimu. Wataanza kuwauliza kama ilivyokuwa sasa, watawaingiza katika mambo ya hatari ya kuivunja dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wingi ulioje wa sasa watu wengi kutowaheshimu maulama. Watambue kuna athari mbaya. Allah kabla hujaondoka lazima atakupa mtihani, lazima akupe mtihani. Ebu kama wewe ndo tabia yako, rekebika, na hii sio mwenendo wa Uislamu. Mwenendo wa Uislamu na mwenendo wa Waislamu ni kuwaheshimu ahlul ilm, kuwaheshimu watu wenye ilmu na kuwaweka nafasi yao. Tizama leo hii nafasi ya mashekhe, nafasi ya maulama iko wapi katika majumba yetu? Iko wapi katika ndimi zetu? Iko wapi katika mioyo yetu? Je, nyinyi ni ahli sunna au ni ahli bid'a? Au ni watu waliopinda? Sisi ahli sunnati wal jamaa nahtarimu alulama, tunawaheshimu wanazuoni, tunawaheshimu watu wenye ilmu katika mashekhe na asatidha, tunafahamu nafasi zao, kwa sababu wakiondoka hawa ndio dini itaharibika. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqim as-salat.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.